Tanzania haikutakiwa kupewa misaada. Tunahitaji misaada ya nini? Tulitakiwa tuwape misaada wanaokuja kutuletea misaada yao. Na saa nyingine tunashangilia sana. We have the money, we are so rich. Tumekalia uchumi wetu. Saa nyingine matatizo ya Afrika hayakuletelezwa na Waafrika. Na haya ndiyo ya ukweli na utabaki kuwa ni ukweli. Nina uhakika Mheshimiwa Kagame atakapokuwa mwenyekiti wetu wa Afrika atayaadresi vizuri masuala haya, atayaadresi vizuri masuala ya migogoro miongoni mwa nchi za Afrika, ataadresi vizuri masuala ya ukoloni mamboleo. Una uwezo wa kujengwa na mtu yoyote kutoka nje ya Afrika na kuleta matatizo kwa Waafrika. Anafahamu mateso ya Wanyarwanda, anafahamu mateso yanayoweza kuletelezwa na mtu hata mmoja tu. Inawezekana ikawa ni media kwa kutangaza au kuandika kitu cha ovyo kikaleta multiplying effect. Kagame anafahamu, experience yake ni kubwa, na ndiyo maana mimi naamini kwa mchango wake mkubwa katika Afrika na kwa kuwa mwana mapinduzi mzuri wa Afrika na kwa sababu anawapenda vijana wa Afrika, experience hiyo itasaidia kwenda mbele kwa ajili ya maendeleo ya nchi za Afrika. Lakini amezungumza kitu kimoja kikubwa kwamba vijana ni lazima wafike mahali wajue hakuna cha bure. Ni lazima tufanye kazi. Tujifunze kupenda kazi. Tukijifunza kupenda kazi, hii ndio itakuwa solution pekee ya kuondokana na changamoto tunazozipata. Tuna maeneo makubwa ambayo tunaweza tukayatumia katika uzalishaji. Kinachohitajika ni kwa vijana kufikiria nini ufanye kulingana na maeneo ulionayo. Tusiwe na mawazo kwamba kila unapokimbilia Ulaya ndipo unakwenda kupata solution. Inawezekana matatizo yetu yanaweza yakatatuliwa hapa hapa Afrika kwa kutumia mazingira ya hapa hapa Afrika. Wanaoguswa na haya hawawezi wakafurahi, kwa sababu ninawaaibisha, na mimi nataka niwaaibishe kwa sababu nilichaguliwa kuwaaibisha wale ambao walikuwa wamezoea kuiba hela. Hii ni fact, na ndiyo maana tumesema no way. Najaribu kuwaeleza hii ndugu zangu ili mjue picture ya serikali yetu na madudu yaliyokuwa yakifanywa ndani ya serikali. Palikuwa na benki moja hapa ya serikali ilipata hasara kwa negative 6, ikaongezewa hela, ikapata negative 11, ikaongezewa hela, sasa hivi ina negative 22. Manager yupo, wafanyakazi wapo, gavana wa benki yupo, waziri wa fedha yupo, katibu wa fedha yupo. Ndio uozo wa nchi hii. Tumeifunga, tumesema lazima iwekwe usimamizi maalum, lakini huko ndiko fedha zimekuwa zikivushiwa huko. Hii ndiyo Tanzania. Ukizungumza hivi, wale waliokuwa wanasimamia hiyo benki hawawezi wakanipenda, na mimi sitaki wanipende, mradi napendwa na Watanzania. Sikuja kuuza sura, nilipendwa na mke wangu anatosha. Sihitaji kupendwa. Watanzania walinipenda, wakaniamini, ni lazima nikafanye kazi ya Watanzania. Akazungumza, amelisikia ripoti, lakini akaeleza kwamba wao ndio wana share. Actually wao ndio wamiliki wenye share kubwa kuliko Acacia, wana 64%. Wale wengine sasa na Acacia na wengine kule ndio share hizo zilizobaki. Kwa hiyo wao kama ndio 64%, pakitokea matatizo yoyote katika migodi hii, wao ndio wanakuwa affected zaidi. Namwambia basi kama wewe ndio mwenye share 64%, mnasemaje?
Kuhusu hili, maamuzi ndiyo hayo kwamba sisi ni lazima tupate haki yetu tunayotakiwa kuipata. Tumenyonywa mno, tumechezewa mno kwa miaka yote. Haiwezekani tukawa sisi ni wa kuchezewa tu wa Tanzania. Ndipo akazungumza anasema yuko ready. Nafikiri amewaeleza kwamba yuko ready sasa kuingia kwenye mazungumzo halali. Ataleta timu yake kutoka Canada na Marekani, kwa sababu yeye anakaa pote. Anakaa Canada, anakaa na Marekani. Ninajua mnanielewa. Kwa hiyo amesema ataleta timu yake na sisi tutakuwa na timu yetu, na bahati nzuri tulikuwa na Profesa Kabudi mwanasheria. Kwa hiyo maprofesa na maprofesa wakawepo. Kwa hiyo hizo timu sasa tutapitia hayo mapendekezo yote, na amekubali kwamba chochote kitakachokuwa kimekubalika watalipa, wako watalipa. Hatuna sababu ya nchi zetu ndani ya East Africa Community kuclaim umaskini. We are rich. Sasa ukijumlisha na nchi zingine sasa katika Africa, from the north to the south, from east to the west, tukisimama pamoja kwa lengo moja tu la neno development, we can even write DEV, which means developments of course. Nchi za Afrika tunaweza tukafanya wonders. Tunatakiwa tusimame pamoja, to focus direction. Saa nyingine hata hii migogoro migogoro inaletelezwa na wenzetu. Sioni sababu kwa nini DRC iwe na migogoro yote hiyo wakati they have everything. Ni lazima sasa Waafrika tuamke kwamba inawezekana migogoro mingine inaletelezwa kwa makusudi kwa sababu we are very rich. Kwa hiyo kikubwa zaidi ambacho mimi ninazungumza ndugu zangu wa Kenya ambao tumehudhuria hapa, this is our time. Tumechelewa. Let us move forward. Tuache kufikiria sana kwamba misaada ya kutoka nje ndiyo itatusaidia. Na bahati nzuri Kenya mmeshaonyesha, kwa sababu katika bajeti yenu 95% inakuwa contributed na ninyi wenyewe. Hata sisi Tanzania tunapobana bana hivyo, tunabana kwa sababu mengine tumejifunza kwenu. Watanzania tulikuwa hatulipi kodi kwa sababu ya ufisadi na ujanja ujanja wa ajabu. Kwa hiyo vitu hivi vidogo vidogo tukivirekebisha ndani ya Afrika tunaweza tukamove forward kwa ajili ya development ya watu wetu. Na watu wetu wanahitaji kuona outcome ya development na commitment yetu sisi. Kwa hiyo nina uhakika Mungu wetu ambaye anatusimamia na mahusiano mazuri tulionayo sisi kati ya Kenya na Tanzania tutafanikiwa. Na mimi nataka kuwathibitishia Mheshimiwa Rais, mimi niko pamoja na Wakenya. Wala msiwe na wasiwasi wowote. Katika kipindi changu cha uongozi wangu nitahakikisha yale ambayo yanachelewa yaende kwa spidi kubwa, yaende kwa nguvu kubwa, kwa sababu ninafahamu Wakenya ni ndugu zetu, ni marafiki zetu, na tuko wamoja. Hata tukiangaliana tu tunafanana fanana tu. Tunafanana fanana tu. Kwa hiyo mimi nikushukuru tena Mheshimiwa Rais na wananchi wote wa Kenya kwa makaribisho mazuri sana. Leo tumezungumza mambo mengi sana na tumetoa instruction kwa mawaziri wetu wa nje washughulikie hii Joint Commission mapema, ili kama yapo mambo mengine ambayo yako pending yawe solved haraka. Tunataka kwenda mbele.
Na mimi niwatakie Wakenya wote amani, upendo, mumtangulize Mungu katika mambo yenu, kwa sababu Mungu ndiyo kila kitu, na nina uhakika mkimtanguliza Mungu, mkasimama katikati kwa kumwabudu yeye.